Je, unaweza ukanywa chai za kupunguza uzito ikiwa unataka kufunga kwa muda mrefu? Nikisema kufunga kwa muda mrefu namaanisha kufunga kwa zaidi ya masaa 22 kwa siku 5 mfululizo au zaidi. Kwa mfano unakula mlo mmoja tu, unakula mlo mmoja kila siku, mlo mmoja labda ni wa jioni tu, kwa siku labda 30. Maana yake ni siku zaidi ya 5. Na unakuwa umekaa masaa zaidi ya 22 kila siku unakuwa haujala. Je, ukiwa katika mfungo wa design hiyo, ni namna ambayo ni ya mifungo kama sana sana ni mifungo ya kidini imekaa namna hiyo, ya kiafya ni michache. Lakini je, ukiwa katika mfungo kama wa aina hiyo, inaweza ukatumia chai za kupunguza uzito. Chai za kupunguza uzito ni chai ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kuongeza kasi ya mwili kuchoma mafuta. Na zipo nyingi, lakini mojawapo inaitwa Easy Chopper. Easy Chopper hii ni formula ya chai ambayo nimeidesign mwenyewe inayosaidia kupunguza uzito na kitambi. Unaweza ukaiona. Sasa je, ukiwa kwenye program ya kufunga kwa muda mrefu, unaweza ukatumia Easy Chopper. Ili ufahamu kwamba ni vizuri kutumia hizi chai wakati wa kufunga muda mrefu au kutokutumia ndio vizuri, lazima ufahamu nini kinatokea ukifunga. Ukifunga katika masaa machache ya kwanza, mwili unaanza kutumia glucose ile ambayo ulikuwa nayo kwenye damu. Na baada ya muda, kadri muda unavyoendelea, glucose inaweza ikaisha, mwili unahamia kwenye glycogen. Glycogen namna ya kutunza chakula kwenye misuli. Kwa hiyo ile glycogen inatumika. Ikishatumika, kwa sababu mfungo ni wa muda mrefu unaendelea, inaanza kutumia mafuta, store ya mafuta. Store ya mafuta ni store ya mwisho kabisa ya kutumika wakati unapokuwa kwenye mfungo, kwenye starvation. Na baada ya hapo sasa, mafuta yanapokuwa yanaendelea kuchomwa, kumbuka kuchoma mafuta kunahitaji nishati kubwa zaidi. Unapokuwa umefunga kwa muda mrefu na hapo katikati hakuna backup yoyote ya chakula kingine, maana yake ni kwamba mwili unaweza ukaanza kutumia misuli au kutumia protini za misuli kama chakula, kwa sababu mafuta yanachomwa kidogo, lakini misuli inakuwa inachomwa sana. Hii inaonekana sana kwenye tafiti ambazo zimechunguza watu ambao wanafunga kwa muda mrefu. Nimekwambia kufunga kwa muda mrefu maana yake ni kufunga kwa zaidi ya masaa 22 kwa siku kwa zaidi ya siku 5 mfululizo. Kwa hiyo siku 5 na kuendelea mfululizo. Kwa hiyo kila siku unafunga, labda unakula mlo mmoja. Ukifanya namna hiyo, tafiti zinaonyesha kwamba mwili unaanza kuvunja vunja pia misuli. Kwa hiyo unakuta ni kweli unapungua uzito labda kwa 70%, alafu 30% hivi ni misuli yako ambayo inavunjwa vunjwa. Kwa hiyo mojawapo ya madhara ya kufanya namna hii ya kufunga au mojawapo ya matokeo ni kwamba kwanza utapunguza kweli mafuta kiasi, alafu pili utavunja vunja misuli. Utavunja vunja misuli. Kwa hiyo maana yake utapoteza misuli, utapoteza na mafuta, alafu pia mifupa nayo itapungua ule nguvu yake, inapungua ile density kwa sababu ya aina hii ya kufunga. Lakini imeonekana labda kama ukifanya mazoezi inasaidia kutunza misuli ile ambayo ungeipoteza kama umefunga kwa muda mrefu. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kwamba unapokuwa unafunga kwa muda mrefu, ni vizuri pia ukajitahidi kufanya mazoezi katika hicho kipindi. Kwa mfano labda unakula chakula chako labda ni jioni, asubuhi nadhani unaamka una nguvu, unaweza ukafanya mazoezi ile asubuhi, mazoezi ya viungo. Mazoezi ya viungo yatasaidia kutunza misuli yako, yatasaidia kutunza mifupa. Kumbuka kwamba matumizi ya protini nyingi sio kwamba yanakusaidia kutunza misuli, ila mazoezi ndio ambayo yanafanya misuli iwe strong, misuli isiharibike. Sasa katika mazingira kama haya nimekwambia unapoteza misuli pamoja na mafuta, of course na maji. Katika mazingira kama haya ukitumia chai za kuongeza metabolism kama hizi chopa. Hizi chopa au chai za design kama hii zinaongeza ile kasi ya mwili kuchoma mafuta. Kwa hiyo kama zinaongeza kasi ya mwili kuchoma mafuta, maana yake kwa sehemu kubwa sana huwa zinafanya kupunguza zile njaa za mara kwa mara. Kwa hiyo kama wewe mlo wako ni mmoja, halafu umetumia chai ambayo inafanya kupunguza njaa katika huo mlo pia ambao utakula, ambacho mimi nakiona katika huo mlo ambao utakula, unaweza ukajikuta umekula kidogo zaidi kuliko vile ambavyo ungekula kama usingetumia hiyo chai, hiyo hizi chopa. Kwa maana yake ni kwamba inaweza ikawa ni nzuri kwa upande fulani, Inaweza ikawa ni nzuri kwa upande fulani, kwa maana ya kwamba itakusaidia kupunguza uzito kwa haraka zaidi, au kama ni kitambi. Lakini kwa sababu unafanya kwa muda mrefu, mwezi mzima au miezi miwili, maana yake ni kwamba unaweza ukajikuta unapata upungufu wa virutubisho. Kwa sababu unakula kidogo na ni mlo mmoja, unapata upungufu wa virutubisho ambako inaweza ikawa ni hatari zaidi. Utakosa nguvu, utakuwa unapata kizunguzungu, utapata pressure inashuka, unajisikia vibaya, huwezi ukaenda kwa muda mrefu sana. Na hata hiyo kufunga pia inaweza ikaingia maji, kwa sababu hauwezi ukafanya vizuri. Na kama ni swala la umefunga kwa ajili ya ibada, maana yake hauwezi kuconcentrate pia na maombi, hauwezi kuconcentrate na ibada, kwa maana yake unakuwa umepoteza lengo. Kwa hiyo mimi nashauri kama unafanya kufunga kwa muda mrefu, hizi chai za kupunguza uzito kama hizi chopa unaweza ukaziacha kwanza, kwa sababu kufunga kwenyewe ni tiba. Lakini katika namna kama hiyo, ili uweze kupata faida nzuri, licha kwamba unakula mlo mmoja, huu mlo mmoja unaweza ukaula sana sana wakati wa asubuhi kama inawezekana, au kama imani na misingi ya kufunga kwako inakubaliana swala hilo. Unaweza ukala chakula chako hicho cha ambacho unakula kama ni mara moja kwa siku, ukala asubuhi, kwa sababu inaonekana ukila asubuhi kile chakula kitatumika kama nishati, na asubuhi kunakuwa na insulin resistance kidogo, kwa maana yake itakusaidia zaidi kwenye ku boost uwezo wako wa kuweza kupungua zaidi kuliko kila jioni. Lakini kama ni swala la kiimani, lazima ule jioni, sawa. Lakini sishauri sana matumizi ya chai kama hizo wakati wa kufunga kwa muda mrefu, inaweza ikawa sio jambo zuri. Lakini vinginevyo kufunga ni jambo zuri sana. Na wewe pia unaweza ukaanza leo kwa ajili ya kufunga kwa ajili ya uzito mkubwa na kitambi. Of course na mambo mengine mengi, ina faida nyingi sana, inazuia saratani, inaweka afya yako inakuwa ni nzuri. Kwa kama haujui jinsi gani ambavyo unaweza ukaanza kufunga, kuna namna bora zaidi ya kufunga ambayo nimeeleza kwenye video, unaweza ukaiangalia hapa video inayofuata. Mungu akubariki hadi wakati mwingine, asante.